Taarifa kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba juhudi za kutatua mzozo wa Gaza zinaendelea kule Doha. Juhudi za kimataifa za kuzuia vita kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamasi zisiwe mzozo wa kikanda zinaendelea, wakati anakuambia wasuluhishi wa kimataifa wakiingia katika siku ya pili ya mazungumzo mjini Doha nchini Qatar. Hayo yanajiri wakati Israeli ikikabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa raia wake walioandamana mjini Tel Aviv wakishindikiza serikali ifikie makubaliano yatakayorejesha nyumbani mateka haraka iwezekanavyo. Wapatanishi hao wa kimataifa wanaendelea kutatua suluhisho la mzozo huo wa Gaza, wakati mawaziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza pamoja na Ufaransa wakielekea Israeli wanakotarajiwa kusisitiza umuhimu wa kuepuka vita kubwa zaidi ya haraka iwezekanavyo. Wanafanya safari hiyo huku mazungumzo ya usuluhishi yakiendelea Katari bila ya kuwepo wa kundi la Hamasi lililoituhumu Israeli kwa kukwamisha makubaliano. Kundi hilo linasisitiza kuwa halitaki makubaliano mapya bali sharti la makubaliano ya awali yanapaswa kutekelezwa. Msukumo mpya wa kuvimaliza vita kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamas umeibuka wakati idadi ya vifo vya Wapalestina katika ukanda wa Gaza ikiwa imefikia zaidi ya watu 40,000 kwa mujibu wa mamlaka za afya za Gaza zilizo chini ya Hamasi. Idadi hiyo inazidi kuongezeka wakati hofu ikiendelea kutanda kuwa huenda Irani pamoja na wanamgambo Hezbollah wa nchini Lebanoni wakaishambulia Israeli kama hatua ya kulipa kisasi baada ya kuuawa kwa viongozi wawili wakuu. Msemaji katika Baraza la Usalama la Marekani John Kirby amesema awamu ya sasa ya mazungumzo imeanza vyema, ingawa ameeleza pia kuwa bado kuna kazi kubwa inayohitajika kufanyika. Wakati hayo akiendelea, serikali ya Israeli inakabiliwa pia na shinikizo kubwa ndani ya nchi hiyo. Maelfu ya raia wake wameandamana siku ya Alhamisi jioni jana wakitaka juhudi za haraka zifanyike kupata makubaliano yatakayosaidia kuwarejesha nyumbani ndugu zao wanaoendelea kushikiliwa mateka na kundi la Hamasi. Tukisalia katika mzozo huo, jeshi la Israeli leo hii Ijumaa limewataka wakazi wa kaskazini katika mji wa Khan Yunis pamoja na mashariki mwa Delta katika ukanda wa Gaza waondoke mara moja kabla ya kuanza kwa operesheni zake mpya. Amri hiyo ya Israeli imetolewa baada ya mashambulizi ya roketi yanayodaiwa kufanywa kutoka katika maeneo hayo. Vita katika ukanda wa Gaza vimechochewa na shambulio la Hamas la Oktoba 7 ambapo wanamgambo hao walivamia upande wa kusini mwa Israeli na kuwaua zaidi ya watu 1,000, wengine 250 walichukuliwa mateka kwa mujibu wa mamlaka za Israeli. Kule nchini Urusi tunaambiwa kwamba jeshi la Ukraini limedungua droni 5 za Urusi. Jeshi la anga la Ukraini limesema leo kuwa limefanikiwa kuzidungua droni 5 za Urusi wakati wa shambulio lililofanyika usiku wa kuamkia leo hii. Kulingana na taarifa ya jeshi la Ukraini kupitia mtandao wa Telegram, vikosi vya Urusi vilitumia makombora matatu ya ballistic aina ya Iskander M pamoja na droni 3 aina ya Shahidi na aina isiyojulikana ya droni nyingine mbali wakati wa shambulio hilo. Magavana katika mkoa wa Kivu wameeleza kuwa shambulio hilo la Urusi halikusababisha uharibifu wala majeraha yeyote. Wanasema shirika la habari la Reuters limewahi kuripoti kwamba Urusi imegeuka matumizi ya droni zilizotengenezwa kwa bei nafuu katika baadhi ya mashambulizi yake ili kupima uimara wa mfumo wa anga wa Ukraini. Na nchini Uingereza tunaambiwa kwamba wahusika wa kisiasa kali wamefunguliwa mashtaka nchini Uingereza. Polisi nchini Uingereza imewashtaki watu wawili, mwanaume mwenye umri wa miaka 18 na mwanamke mwenye umri wa miaka 19 kwa makosa ya kigaidi. Hii ni baada ya uchunguzi wa tuhuma za wahusika wa shughuli za kigaidi zinazodaiwa kuchochewa na makundi ya kisiasa kali za mrengo wa kulia. Lex William Henry pamoja na Alford mashariki mwa London wameshtakiwa kwa kupanga vitendo vya kigaidi, wakati Sofia pamoja na Christie wameshtakiwa pia kwa kupanga vitendo vya kigaidi na kukusanya habari ambazo zinaweza kumsaidia mtu kufanya vitendo vya ugaidi. Polisi imeeleza kuwa uchunguzi wao haukuwa na uhusiano wa ghasia pamoja na mashambulizi ya kibaguzi yaliyotokea Uingereza baada ya wasichana watatu kuuawa katika mji wa Southport kaskazini mwa Uingereza. Wawili hao Anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Western baadaye leo hii. Na nchini Sudani tunaambiwa kwamba jeshi la Sudani limekubali kushiriki mazungumzo mjini Geneva. Ujumbe wa jeshi la Sudani unatarajiwa kuwasili mjini Geneva kujiunga na mazungumzo ya amani yanayoongozwa na Marekani, Saudi Arabia pamoja na Uswizi. Hapo awali jeshi lilisusia mazungumzo hayo ya kusitisha mapigano. Hatua hii inakuja baada ya shirika la habari la Sudani SUNA kuripoti kuwa mtawala wa kijeshi wa Sudani Luteni Jenerali Abdel Fattah alikubali kushiriki mazungumzo hayo kwa sharti kwamba yanaongozwa na wapatanishi katika mchakato wa amani wa Jeddah uliokwama mwezi Disemba iliyopita. Shirika la SUNA limeripoti hapo jana kuwa Burhan, ambaye ni mwenyekiti katika baraza la tawala la Sudani, alifafanua kuwa hakuna kipingamizi kwa kukaa na wawezeshaji katika jukwaa la Jeddah kujadili nao namna ya kutekeleza tamko la Jeddah na kukariri kwamba Sudani inapinga kutanuliwa na idadi ya wapatanishi. Mnamo Agosti 14, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Burhan na kumhimiza kwamba atume ujumbe katika jeshi kwenye mazungumzo hayo. Shirika binafsi la tovuti binafsi la Edas News limeripoti siku ya jana kwamba vyanzo vya Sudani kwamba ujumbe wa jeshi la Sudani unatarajiwa kuwa Geneva leo hii. Jeshi lilikuwa limesusia mazungumzo ya Geneva na mahasimu wao kutoka katika kundi la wanamgambo la RSF pamoja na wadau wengine wa Sudani ambayo yalifunguliwa Agosti 14 baada ya kutoa masharti kadhaa ya kushiriki mazungumzo hayo ikiwemo utekelezwaji wa tangazo la Jeddah na kuondolewa kwa Umoja wa Falme za Kiarabu. Hapo siku ya jana, mjumbe wa Marekani anayeongoza majadiliano hayo Tom Perriello aliarifu kuwa jeshi la Sudani lilikuwa bado linajitenga na mazungumzo hayo, lakini akaongeza kwamba walikuwa wanaendelea kuwa na mawasiliano nalo kila siku na kupiga hatua kuhusu msaada wa kibinadamu. Amesema uongozi wa mazungumzo hayo ulikuwa unazungumza na pande zote mbili wakitumia simu kuwasiliana na jeshi la Sudani SAF, huku ujumbe wa RSF ukiwa nchini Uswizi. Ukweli ni kwamba katika siku na zama hizi kila mmoja katika muungano huu wa kidiplomasia anaweza kuzungumza na uongozi wa jeshi la Sudani pamoja na RSF kila siku, alisema mjumbe huyo wa Marekani kwa Sadana, huku kukijikita katika chumba juu ya nini tunaweza kufanya pamoja na kujaribu kufungua mipaka zaidi na njia kwa ajili ya chakula pamoja na dawa kupata siku zaidi kwa raia wanaokimbia mashambulizi hayo. Mazungumzo hayo yanaendeshwa kwa pamoja kati ya Marekani pamoja na Saudi Arabia na Uswizi, huku Umoja wa Afrika, Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Umoja wa Mataifa zikifanya kama kundi la kupanga vipaumbele.